Akiwahutubia wananchi waliofurika katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma katika maadhimisho ya miaka 56 ya kupata uhuru kutoka kwa ukoloni wa Kijerumani, Dr. Magufuli amesema nia ya serikali zote mbili za Tanzania ni kuwaletea maendeleo wananchi wake na kwamba watasimamia kidete ili kuona zinafanikiwa. Amesema Watanzania bado wanahitaji mengi yanayopaswa kufanyiwa na serikali na kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi hao watarejea kufanyiwa mambo makubwa yenye faida kwao na taifa lao.
Serikali ya awamu ya tano itahakikisha inaendeleza maendeleo haya yaliyopatikana kwa kuongeza na mengine zaidi, ili Watanzania wote waweze kufaidi matunda ya uhuru wetu. Naomba Watanzania mtuamini mimi na mwenzangu Rais Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, kwamba yale yote tuliyoyaahidi katika ilani zetu za uchaguzi wakati tukiwaomba kura, tutahakikisha tunayatimiza na tunayatekeleza kwa weledi mkubwa. Tunapenda pia kuwahakikishia kwamba tutayatimiza haya kwa faida ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, dini zao, makabila yao, jinsia zao au hata rangi zao. Daima tutaendelea kuwa watumishi wa Watanzania wote.
Dr. Magufuli ambaye hotuba yake ilitangazwa moja kwa moja na vyombo vya habari amesema sherehe hizo zitafanyika tena sehemu nyingine zaidi ya mji wa Dodoma, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha shughuli za serikali na chama kuwa katika mji huo. Amewapongeza mabalozi wa nchi za nje waliopo nchini na kusema wanafanya kazi nzuri ya kuunganisha uhusiano uliopo kati ya mataifa hayo na Tanzania na kuahidi Tanzania itaendelea kushirikiana na mataifa hayo katika kusimamia masuala mbalimbali. Rais Magufuli kwa uwezo aliopewa kisheria amewatangaza kuachia huru wafungwa 61 ambao walikuwa wakisubiri kunyongwa baada ya kuhukumiwa adhabu hiyo, akiwemo Babu Seya na wenzake. Aidha, amevipongeza vyombo vya ulinzi kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kulinda usalama wa nchi.
Nimeamua kutekeleza kwa vitendo ibara ya 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hiyo inazungumza hivi, naomba kunukuu: bila kuathiri masharti mengine yaliyomo katika ibara hii, Rais anaweza kutenda lolote kati ya mambo yafuatayo. A, kutoa msamaha kwa mtu yoyote aliyepatikana na hatia mbele ya mahakama kwa kosa lolote, na anaweza kutoa msamaha huo ama bila masharti au kwa masharti kwa mujibu wa sheria. Naamua kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine anaitwa Babu Seya, na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza. Hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo. Waheshimiwa viongozi, ndugu zangu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuvishukuru na kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri wanazofanya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.